Jamani, karibuni. Karibuni sana TatuMzuka. Nafikiri hii ni mara ya tatu sijui ya nne mnafika, wengi tunafahamiana. Naomba nitaje jina langu la kazini. Naitwa Lumuliko Mengele, wengi wenu mnanifahamu kama Muli. Mimi ni operations manager wa TatuMzuka. Tumewakaribisha hii leo kwa ajili ya mambo makuu mawili. La kwanza kwa ajili ya kuja kufanya makabidhiano ya gari ya kampeni yetu ambayo imepita ilikuwa inaitwa Shukrani ya Upendo, na la pili itakuwa ni kuintroduce kampeni mpya ambayo imeanza rasmi leo. Na hii kampeni ambayo imeanza rasmi leo, waandishi habari na nyinyi mkicheza siku nitafurahi sana kuona mmoja wenu ndo anashinda kwenye hii ambayo inaanza hivi karibuni. Lakini kwa haraka haraka, kama mnakumbuka, katika kusherehekea ule mwezi wa wapendanao, sisi kama TatuMzuka tulianzisha au tuliandaa kampeni ilikuwa inaitwa Shukrani ya Upendo. Na lengo la kampeni ilikuwa ni kutoa shukrani kwa wateja wetu wote na kuwapatia nafasi kwa pamoja wapendanao kushinda katika jackpot za kila Jumatano. Na kama mnakumbuka, zawadi ambazo zilikuwa zikishindaniwa zilikuwa ni pesa pamoja na gari aina ya Toyota Wish iliyotoka kwenye jackpot ya Jumatano mnamo tarehe 26 mwezi wa pili, ambapo Bwana Yusuf Adam Rashid, mkazi wa Tunduru mkoa wa Ruvuma, ni mfanyabiashara wa genge, Simona aliweza kuibuka mshindi wa gari hilo ambalo tutamkabidhi siku ya leo mbele yenu nyinyi wote mkiwa mnaona. Lakini Bwana Yusuf mnamuona hapa pembeni, ndio Bwana Yusuf na ndio ambaye amekuwa mshindi wa gari katika kampeni ya Shukrani ya Upendo. Ilikuwa ni kampeni kwa ajili ya siku ya wapendanao na alikabidhiwa rasmi tarehe 26 mwezi wa pili. Nafikiri baadaye nitapata nafasi ya kumhoji maswali mawili matatu, mjue namna alivyoshiriki na namna alivyopokea ushindi wake. Baadaye tutafanya makabidhiano ambayo tutatoka hapo nje kwa ajili ya kuweza kuiona hiyo gari, lakini kwa kifupi ili kuweka wanasema kuweka nini? Kuweka mambo sawa. Hizi ndio namba za hiyo gari yenyewe kama mnavyoziona hapo. Kwa wale mnaopiga picha, msofu ukimaliza utaniambia, si ndio? Ndio namba za hiyo gari. Gari ya Toyota Wish, tutatoka hapo nje tutaiona. Na tuishafanya utaratibu kabisa wa kuitoa sasa katika umiliki wa ofisi kuipeleka kwenye umiliki wa muhusika. Na ukiona hii ndio kadi ya gari ambayo ina jina la Bwana Yusuf mwenyewe. Kwa hiyo Bwana Yusuf anatoka zake huko wapi? Tunduru huko. Ni miliki tu wa genge, lakini amekuja Dar es Salaam na basi leo atarudi Dar es Salaam, atarudi kwao Tunduru, umeelewa, na gari yake binafsi. Kwa kutoka hapo nje nitaenda kumkabidhi, nitaruhusu maswali mawili matatu baadaye kwake. Lakini kwa hivi sasa nilikuwa nataka kwa haraka haraka twende moja kwa moja kwenye kampeni ambayo imezinduliwa rasmi leo. Sisi kama TatuMzuka kuanzia hivi sasa tumeamua kuja na kampeni mpya ambayo inaitwa Mzuka Plus. Na kampeni hii lengo lake kubwa ni kuwawezesha Watanzania wengi zaidi kuweza kukabiliana na maisha na kutatua changamoto za hapa na pale. Umeelewa? Mbalimbali za kifedha. Sasa unajua una mambo ya kodi, una mambo ya watoto kwenda shule, bla bla bla, vitu vingi, umeelewa? Kufungua biashara na mambo mengine mengi. Kwa hiyo tumekuja na kampeni ambayo itakuwa inasaidia watu wengi, moja kutoa hela, lakini pia kuwapa kitu ambacho kitakuwa kinamsaidia kufanyaje kuwa anapata hela kwa ajili ya kwenda kujaribu kukava maisha yake. So kuanzia leo tunazindua rasmi Mzuka Plus, kampeni ambayo itakuwa inatoa bodaboda moja kila siku ya Jumatano. Umeelewa? Lakini pia itakuwa inakuwezesha kushinda 100,000 mpaka milioni 6 kwenye kila dakika 5. Sio, umeelewa? Na kiujumla kwa mwezi mzima zitakuwa zinatoka bodaboda 4. Sio, kwa maana kila Jumatano tutakuwa tunatoa mamilioni, lakini pia na bodaboda moja.
Na kwenye Mzuka Plus kuanzia mwezi huu mpaka hapo utakapoamua kwamba aidha sisi tumechoka ama watu wetu wamechoka, ina maana kila mwisho wa mwezi Tatu Mzuka itakuwa inatoa gari. Kwa hiyo kila draw yetu ya Jumatano tutakuwa tunatoa bodaboda moja pamoja na mamilioni, na kila itakapokuwa inafika mwisho wa mwezi tutakuwa tunatoa Toyota Wish. Kwa hiyo huyu ameshinda kwenye kampeni ya Shukrani ya Upendo ambayo ilikuwa imemalizika, ilikuwa ni kwa ajili ya msimu wa wapendanao, lakini kuanzia hivi sasa kwenye Mzuka Plus kila Jumatano tutakuwa tunatoa mamilioni na pikipiki moja, na kila mwisho wa mwezi tutakuwa tunatoa gari mpya kabisa, sio, umeelewa? Na zaidi ya shilingi milioni 100 taslimu ambazo pia zitakuwa zinafanyaje, zitakuwa zinatolewa. Kwa hata waandishi wa habari nafikiri nafasi ipo. Yenyewe pia mnaweza mkashinda pikipiki, kama sio pikipiki kila mwisho wa mwezi unaweza ukashinda gari, kama sio kushinda gari basi unaweza ukashinda nini? Fedha taslim. Na kama nilivyosema, kampeni ya Mzuka Plus tunaianza leo rasmi. Siku ambayo itafungwa ni pale ambapo aidha sisi ama watoto sasa, jamani, haya magari sasa yametosha, hem tupumzike kidogo, ndio siku ambayo tutafanyaje? Tutafunga. Lakini la msingi la kufanya ni wakaribishe wote na kuwa sehemu ya msimu huu maalum. Na namna kucheza ni rahisi sana, ni shilingi 500 tu, unaituma kwenda kampuni namba 555111, na kwenye kumbukumbu namba nafikiri kila mtu anafahamu, unaweka namba zako tatu za bahati. Na inapokuja ile mwisho wa mwezi, ile time ambayo sasa tunatoa gari, ina maana wale watu wote ambao walicheza mwezi mzima wote watakusanya kwenye cup moja, itachezeshwa draw, itachezeshwa draw, and then yule ambaye atakuwa amepata nafasi ya kushinda gari moja kwa moja atafanyaje? Atakabidhiwa. Kwa lakini lazima mfahamu kila baada ya dakika 5 pia kuna watu watakuwa wanashinda, hivyo kuna nafasi nyingi sana za kushinda kupitia Tatu Mzuka kwenye kampeni yetu mpya kabisa ya Mzuka Plus.
Mimi niseme asante sana kunikaribisha sehemu hii, na pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia. Mimi naitwa Yusufu Adamu Rashidi kutoka mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Tunduru, ni mzaliwa wa kijiji cha Nakapanya, ni tarafani hapo. Kikubwa yani nina furaha kubwa sana kushinda gari. Ni ndoto ambayo nilikuwa nayo toka muda, sema sikutegemea nitakuja kuipata vipi. Kwa hiyo ulivyotokea huu mchezo wa Tatu Mzuka kushinda, nashukuru sana.
Labda ukitufahamisha unafanya shughuli gani, ukitufahamisha unafanya shughuli gani na
Mimi ni mfanyabiashara wa genge, nauza mboga mboga, sukari.
itakusaidia vipi sasa gari katika kuboresha maisha yako?
Gari itanisaidia kutembelea, naitumia kutembelea sababu nilikuwa na ndoto hiyo toka muda, nilikuwa natabikia sana sababu niko barabara kubwa tu, siko vichochoroni, niko barabara kubwa hii kwa kuja Dar. Hapo kulikuwa kuna pande mbili zimegawanyika. Sababu sio mimi tu, hata Watanzania walio wengi wanachukulia hiki kitu kama kampuni inakuwa inampanga mtu anaposhinda, wanampa kile kitu, baadaye wanakirudisha. Nilikuwa siamini kama hii mchezo ni kweli, mtu anashinda na anakabidhiwa kabisa kitu chake. Kwa hiyo nilivyoshinda nikapigiwa simu, upande niliamini, upande sikuamini. Kwa hiyo nikawa nakaa nikiwa na mambo mawili. Lakini siku ambazo zilizidi kwenda mbele nilikuwa naona nakuwa na matumaini. Leo naambiwa hili, leo naambiwa hili, mpaka nifika siku natumiwa nauli ya kuja huku, nikawa naamini kabisa kweli chombo nitakipata. Kwa hiyo nashukuru sana, nisikia furaha sana. Nitacheza sana na mpaka usiku nimecheza sana. Jana usiku nimecheza sana, yani siku zote huwa nacheza. Niwaambie tu Watanzania walio wengi ambao walikuwa hawaamini kwamba hili jambo linaweza likatokea mtu akashinda kabisa zaidi yake, niwaambie huu mchezo ni kweli, mtu anashinda na anapata zawadi yake, haupo utapeli, haupo kumpanga mtu kwamba anashinda baadaye ile zawadi zinarudi. Hapana, ni kweli huu mchezo upo, mtu anashinda anapata zawadi zake kama kawaida. Unajua binadamu kama binadamu hawezi kukaa kama anategemea issue moja. Kwa mfano mimi nakuwa na issue nyingi. Kwanza na biashara ya genge, alafu kwa mwaka huu nimelima nyanya kama eka moja hivi. Kwa hiyo na zile nyanya sasa hivi nishaanza kuuza. Huu Ijumaa natazamia nichume mchumo wa tatu. Kwa hiyo na miradi ambayo inaniingizia pesa ya kusababisha nipate matumizi tofauti ya hela kutoa pale gengeni. Kwa hiyo kwa siku natia 5,000. Na mwanamke lakini sijaoa bado. Ila nimemwandikia barua, nimemchumbiwa, nimekabidhiwa.
Ndio mkeo huyo.
Ila ni mke wangu anajua kumuoa.
Alikuwa anajua kwamba kila siku unapoteza 5,000 kubeti?
Yaani alikuwa hajui.
Ajui.
Sikumwambia kama mimi nacheza huo mchezo. Nicheza tu sijui ni kwa ng'ambo kwangu navuka barabara kabla urefu wa eka moja hivi ndio nikapigiwa simu. Nikaganda pale, yani kitu ambacho siamini, nikaganda kama nusu saa hivi naongea na simu, hiki kitu kweli. Sasa nikabidi niharake. Kabla sijafika nyumbani kwangu na nyumba yangu, nikaanza kupita kwa mama mangu mzazi, nikamwambia mama, kuna mchezo nilikuwa nacheza nimeshinda. Mama akanabisha, alipobisha pale pale akawa amepiga dada, nahisi dada hapo dada yake alikuwa amepiga simu. Nikamwambia mama, si unasikia? Akasema mimi naamini lakini siamini, naona kama uongo. Nikasema sawa. Nikaenda nyumbani. Nilipofika nyumbani nikawa na shangwe pale, amkuta mke wangu yupo amekaa tu. Ananiona na fly, anambia vipi? Nikamwambia kuna mchezo nilikuwa nacheza nimeshinda. Akawa uongo, unadanganya sijui nini. Kidogo ikawa pigwa simu tena, sijui itakuwa dada Agata pale. Umeona? Nikamwambia naongea nao, njoo sikiliza. Akawa anasikiliza, anasikiliza pale. Tukamalizana, akasema poa, baadaye kuna mtu tutaongea nao atakupa mfumo mzima wa jinsi gani kuanza kufuatilia process za kufuatilia gari. Sawa, kidogo akaja kakaangu ambayo yule pale amekaa pale, akaja. Akasema kuna mambo nimeyasikia. Ni kweli? Nikamwambia kweli, nipigiwa simu karibu mara tatu hivi. Akasema hao matapeli hao. Mimi siamini hayo mambo. Mungu siasimana akalinganisha kidogo, zikapigwa tena simu. Nikamwambia njoo sikilize sasa. Itakuwa ndo dada yake, sijui anaongea nao tena dada huyu. Akawa ananiambia asubuhi unatakiwa utoke uende TRA ukakate TIN number. Tumeongeongea pale. Kaka kidogo akawa na imani yani kwamba kweli alichoniambia ni kitu cha kweli. Umeona, alipoamka asubuhi nikamwambia basi kaka nisindikize mjini, sababu kutoka hapo kwenda mjini ni maili 40. Nauli shilingi 3000. Akanisindikiza kwa TRA, kata TIN number pale. Niliporudi nikampigia simu mfano Dagata, sijui kwamba maana mimi naishi mbali na hapa mjini. Kwa hiyo kama kuna process zimebakia unielekeze. Akasema sawa, nitumie passport, nenda kwenye stationery kaiskani afu wanitumie. Nikafanya vile. Akaniambia unitambulishe kupiga kura, nikamwambia sina namba yani nikamwambia mnayo, akaniambia nitumie. Nikatuma. Nikamwambia ila hapa na nani kitambulisho cha mkazi vipi kinafaa ukifanya kama kitambulisho cha kupiga kura? Akasema nitumie nikiangalie. Nikaenda kwenye stationery pia, mtu nikatafuta mtu pale na yupo kwenye Tilimani, nikamwambia nitumie hiki bwana kwenye namba hii hapa hii WhatsApp, akaituma. Akaiona akasema hiki hakifai. Nikamwambia sawa, kwa hiyo kimebakia nini? Akasema kwa sababu huna kitambulisho cha kupiga kura, rudi mpaka kijijini kwenu, nenda kwa mtendaji wa kijiji akuandikie barua ya utambulisho afu utanitumia. Nikamwambia sawa, nikaenda kwenu nikafanya vile, nikaituma, akaniambia poa. Hapo mzunguko kidogo umetimia. Kwa hiyo kesho ni Ijumaa, tutafanya hizi mishe Jumamosi na Jumapili itakuwa ni weekend, Jumatatu tukwambia nini kinaendelea, wakati kufuata gari au kuletea. Nikasema sawa.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe, sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe, au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.